Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina yangu naitwa Ramadhani Mansuri, na huu ni mwendelezo wa vipindi mbalimbali ambavyo vinakuwa vinapatikana hapa Dawa Online Channel, pia na kwenye YouTube ya Ramadhani Sawe, Ramadhani Online Channel. Hivi leo nimekuja na mada ambayo inazungumzia swala zima la watu wamekuwa wakisherehekea sikukuu inayoitwa Christmas, ambapo wamekuwa wakidai kwamba ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu ama Nabii Isa. Sasa nataka hivi hii siku ya leo tuangalie ndani ya kwa mujibu wa Biblia hii sikukuu ni sikukuu ya namna gani? Je, wanasherehekea tarehe 25 ya mwezi wa 12. Biblia tuangalie katika Biblia tuangalie ni muda gani ambao mama yake Yesu au mama yake Nabii Isa ni muda gani ambao alipata mimba na kufikia tarehe 25 mwezi wa 12, ni muda gani ambao ulipishana mpaka kufikia hizi siku? Maana watu wengi wamekuwa wakisherehekea sana siku ya Christmas, lakini hawajui wanachokisherehekea ni kitu gani. Sasa tukiangalia katika kitabu cha Luka, tukiangalia katika kitabu cha Luka hapa, Luka 1 mstari wa 26, tuangalie Luka kitabu Biblia inasemaje. Kwanza mstari wa 26 inasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika kwa salamu ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Umeona hapa, tuishie katika mstari wa 31. Biblia hapa juu inaanza kusema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Malaika huyu aliagizwa na Mungu, aliagizwa kwenda kumpa taarifa njema kwamba Bikira Mariamu utapata mimba, yani utapata mimba. Ilikuwa ni mwezi wa sita, na utazaa mtoto, mtoto huyo utamuita Yesu. Sasa ilikuwa ni mwezi wa sita. Sasa ukiangalia vizuri kwa mahesabu tu ya kawaida, Bikira Mariamu kwa mujibu wa hii Luka 1 mstari wa 26 inasema kwamba Mariamu alipata mimba mwezi wa sita. Sasa mwezi wa sita mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 12, kwa mahesabu ya kawaida ni kama miezi mitano na siku 25 hivi. Okay, fine, tunasema labda kwa sababu labda ni wao wanavyosema labda ni mwana wa Mungu, wengine wakisema ni Mungu, basi sawa akazaliwa kwa maajabu. Lakini kwamba hata njiti yenyewe njiti, kwa hiyo miezi ni ngumu sana kuzaliwa. Yaani kwa miezi mitano na siku 25 ni ngumu sana. Kwa hiyo hivyo tunaona katika Biblia Bikira Maria alipata mimba mwezi wa sita, akaja akamzaa mwezi wa 12. Na uhalisia wa mwanamke anatakiwa awe na mimba, yani mwanamke anatakiwa abebe mimba miezi 9, sio miezi mitano na siku 25. Hata njiti hivyo ndugu yangu hawezi akazaliwa. Kwa hiyo unapokuwa unasherehekea sikukuu, jaribu kutazama hii sikukuu katika Biblia imeandikwa wapi. Sherekeni Christmas wapi? Ilikuandikwa. Lakini watu wengi wamekuwa wakisherehekea kwa sababu hawafahamu. Pia tukienda katika kitabu cha kitabu hichi hapa cha Yeremia 52 mstari huu wa 31, Biblia inasema hivi. Okay, tukiangalia katika hii Yeremia 52 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: hata ikiwa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25, Even Maredaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza Wa kumiliki kwake akamwambia, kichwa cha Yehoyakini mfalme wa Yuda. Akamtoa gerezani, akasema na maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya mfalme waliokuja pamoja naye huko Babeli. Kwa hiyo tukiangalia katika Biblia kwamba huu mwezi wa 12 ya tarehe 25 ni huyu mfalme alikuwa akiachia wafungwa, wake huru. Umeona, ndio hii siku ya tarehe 25 ya mwezi 12, na haijasema ni Christmas, ni tarehe 25 ya mwezi wa 2 wafungwa ndo walipoachiwa. Kwa hiyo ndugu wewe mtazamaji unayeangalia Dawa Online Channel ama unayeangalia katika Ramadhani Online TV, unaona kabisa kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kuachia wafungwa huru na sio sikukuu ya Christmas, kuzaliwa kwake na Nabii ama Yesu, na sio kuzaliwa kwa Yesu. Sasa kumekuwa na desturi, subhanallah, hata pia katika Waislamu nao baadhi yao wamekuwa wakisherehekea sikukuu kama hizi. Sikukuu kama hizi kwa mtu ambaye ni Muislamu ni mbaya na sio vyema kusherehekea sikukuu kama hiyo, kwa sababu hiyo sikukuu ni sikukuu ambayo haitambuliki wala hata Mwenyezi Mungu haifahamu. Umeona, ni siku ambayo haitambuliki wala Mwenyezi Mungu haifahamu. Kwa hiyo unapokuwa unasherehekea sikukuu yote, hakikisha unaijua. Hakikisha katika Biblia au kwenye vitabu vyako vya dini imeelezwa Christmas ni tarehe ngapi, isherehekee vipi. Umeona kwamba wao wanasherehekea tarehe 25, nasema ni kuzaliwa kwa Yesu, lakini Biblia hilo jambo haitambui, halitambui kabisa. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Dawa Online Channel, unayetufuatilia, naomba usifanye kusherehekea sikukuu ambayo hujui imetokana na nini. Lakini pia katika Biblia, ndugu mpenzi mtazamaji, Biblia imesema tusherehekee sikukuu ya Idi. Idi ndio iliyotaja isherekewe kwa mujibu wa Biblia na sio Christmas. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 14, tufungue hapa tuone Biblia inasema vipi. 16 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: nawe utafurahia katika Idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Kwa hiyo unaona kabisa Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 14, Biblia imefundisha watu washerekee Idi. Sasa tujiulize, subhanallah, wenyewe mliokuwa upande wa pili, kuna siku mshawahi kusherehekea sikukuu ya Idi? Lakini Biblia imefundisha kwamba siku ambayo inapaswa isherekewe ni sikukuu ya Idi na sio Christmas. Hakuna neno Christmas lilotajwa, ni sikukuu ya Idi. Biblia ndio imefundisha kwamba watu washerekee. Kwa hiyo sikukuu, kipindi cha Idi ndio siku ya kufurahi na watoto wako na familia na yatima na watu wajane, ndio siku ya kufurahi Biblia ilivyofundisha. Kwa hiyo wewe ndugu mpenzi mtazamaji, acha kusherehekea sikukuu ambazo huzijui zimetokana na nini. Narudia tena, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dawa Online Channel na Ramadhani Online TV. Asante.